Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Karibuni sana wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Wanawake wa Neno kinacholetwa kwenu na idara ya wanawake KKKT Ebenezer Shinyanga. Ni kipindi ambacho kilibuniwa na wanawake, idara ya wanawake, diakonia na watoto, ambacho kinafundisha mambo mengi yanayohusu ndoa, yanayohusu vijana, yanayohusu watoto, yanayohusu mambo ya ujasiriamali na mambo mengi ambayo tutaendelea kuwaletea katika kipindi hiki. Kinarushwa kwenu siku ya Jumatano katika YouTube channel inaitwa Kesi. Karibu sana ututazame ili uweze kuongeza maarifa ambayo naamini yatakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na utajifunza mambo mengi. Usiache kusubscribe, usiache kucomment na usiache kushare na kulike. Tutachukua mawazo yako, tutayafanyia kazi. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Mwalimu Mary Maka, pamoja nami ninaye mtangazaji mwenzangu mrembo sana, umependeza. Karibu sana, ujitambulishe.
Asante sana kwa sifa hizo rafiki yangu. Ninakushukuru sana kwa jinsi mwenzangu alivyonitambulisha. Mimi naitwa Evelyn Kashaija, ni mtangazaji wa kipindi hiki pia. Na leo tuna mada nzuri inayosema presha za sherehe ya harusi na maisha ya ndoa inakuwaje? Kwa hiyo leo tutakwenda kusikia mambo mengi, na leo tumejitahidi kumpata baba askofu hapa. Tukiona hili vazi tunakuwa tumeshajua kwamba hili vazi ni la kiaskofu, hili la kichungaji. Kwa hiyo leo tuna vazi la kiaskofu, tuna baba askofu hapa mstaafu ambaye tuko naye, atakwenda kutuhabarisha habari za presha ya sherehe ya harusi na maisha ya ndoa jinsi yanavyoendelea. Unajua sherehe inaweza iwe kitu kingine na ndoa ni kitu kingine. Kwa hiyo hapa baba askofu atakwenda kutuelezea habari zote hizo, na tusisahau kukaa kwenye kipindi chetu. Amestaafu lakini namuona bado ni kijana kabisa. Karibu sana baba askofu.
Na tukimbahatisha ni kama pilau siku ya Krismasi.
Asante sana.
Ndio maana leo tumejitahidi hatari kabisa.
Anashusha leo vitu vizito sana.
Leo tumejitahidi tuwe na mtu mmoja kwenye kipindi ambaye ni baba askofu, ili tuweze kupata madini yake mengi.
Usiondoke.
Kuna kipindi tulikuwa naye lakini hatukumfaidi vizuri. Sasa leo tutamfaidi, tutamuuliza maswali yote. Kama una kitu cha kucomment, hebu comment tumuulize baba askofu hapa. Karibu sana, karibu sana baba.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe tena.
Karibu sana
Mimi ni Emmanuel Joseph Makala, ni askofu mstaafu wa KKKT Dayosisi Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria. Yeah.
Karibu sana baba, karibu sana kwenye mjengo wako huu.
Asante sana.
Nyie ndo waanzilishi wa hili kanisa la hapa Ebeneza, kanisa kuu. Na leo tutakuwa tuna maswali nafikiri mengi kidogo.
Yeah.
Sasa naomba nianze na swali la kwanza. Sherehe ya harusi inapaswa kuwa ya aina gani ili ndoa iwe na baraka? Maana kuna grade kwamba ukiwa na harusi ya namna hii au sherehe ya namna hii kuna ndo unapata baraka zaidi au vipi?
Au hata usipokuwa na sherehe.
Sherehe kama ulivyosema mpendwa mtangazaji kwamba sherehe na harusi ni vitu viwili tofauti sana, lakini sherehe ni sherehe tu.
Ndio.
Tunasema wenzetu wanasema it is an event, ni tukio. Hasa hasa ni tukio la siku moja, lakini wala sio la siku moja, ni masaa fulani inakuwa hii sherehe ile inakuwa imeisha.
Masaa.
Lakini maisha ya ndoa ni process, ni hatua tangu mlipochumbiana na sasa mmefunga ndoa, mnaendelea kuishi mpaka maandiko yalivyosema kwamba mtatenganishwa na labda na mauti.
Yes.
Lakini ni maisha ya muda wote. Ndio tofauti yake kubwa kabisa. Ili iwe na baraka ni wanandoa kuelewa kusudi lao ni nini katika maisha yao ya ndoa, kwa sababu sherehe iwe ni sherehe kubwa, sherehe ndogo, haiwezi kusema kwamba ukiwa na sherehe yenye mashamsham, siku hizi kuna masherehe makubwa mengine yanafungwa na hata kwenye ndege, masherehe yenye mapesa mengi, lakini hiyo haiwezi kudetermine kwamba hiyo ndio itakuwa na maisha ya ndoa ya muda mrefu na yenye baraka na yenye furaha. Sherehe inabaki kuwa sherehe, na maisha ya ndoa yanatakiwa ni maisha ya kumtegemea Mungu, maisha ya kupendana, maisha ya Kusameheana, na hiyo yote hiyo inaenda katika process nzima hiyo.
Mm. Ndio.
Yeah.
Umesema sherehe, yani sio lazima. Kwa hiyo kuna sherehe alafu kuna maisha baada ya sherehe. Yani kuna ile shamla shamla, unaona watu wanacheza wanafurahi, wengine wanaweza akaja akapiga hata samasoti hapo, lakini baada ya hapo ni nyie wenyewe watu wawili, upendo, kuheshimiana, kusameheana na kuvumiliana.
Ndio. Ndio. Nenda sameheana na kuvumilia.
Asante sana.
Hayo ndio maisha sasa ya ndoa sasa.
Hayo ndio maisha ya ndoa. Sasa tunaingia kwenye ndoa.
Mnaanza sasa kupata sasa yale matarajio uliyotarajia na kile kinachoendelea.
Mm.
Yaani wanasema expectation na reality zinaanza sasa. Wakati mwingine zinatengeneza gepu kubwa, lakini wakati mwingine kama mnaelewana gepu linakuwa kidogo kidogo kidogo.
Mm. Mm. Ndoa. Mm.
Na hii inaleta changamoto sana kwa sababu sherehe inaweza kumfanya bwana harusi au bibi harusi akawa na expectation, matarajio makubwa sana, lakini kutoka siku ile ya kwanza ya pili anaanza kugundua vitu ambavyo nafikiri kwamba haviko kwenye matarajio yake.
Makubwa. Mm. Mm.
Mm.
Zina ile sasa ile turbulence, ile mtetemo unaanzia hapo sasa.
Mhm. Unaanzia hapo.
Lakini kiukweli kwamba tunaelewa kwamba sherehe inafanywa na watu, ndoa inaendeshwa na wawili,
Ndio.
Mm.
lakini sherehe ni ya watu, na unaweza kawa na sherehe kubwa au ndogo, lakini sherehe maana yake ni watu wanaonyesha.
Mm.
Na wakati mwingine sherehe inaweza kawa na bajeti kubwa, lakini bajeti ile wanakula wao. Angalau siku hizi kidogo angalau inaanza kuwa na maana kidogo, kwa sababu wanawawekea na zawadi kubwa kidogo.
Zawadi. Mm.
Lakini ilikuwa mtu unatengeneza sherehe kubwa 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 ya mabilioni ya fedha, lakini ukienda kuvunja kamati iliyobaki ni sufuri, imeisha, wameshakula kula yote.
Mm.
Yaani sherehe haiwezi kuwa kwamba ni kioo kwamba hii ndoa itakuwa ndoa yenye furaha.
Mm.
Huwezi kuchukua sherehe ilivyo ukafikiri. Wanaweza kwa wengine wanaweza kawa hawana sherehe, wanaenda ibadani, lakini maisha yao kama mazuri kabisa kabisa.
Ndio.
Huwezi kulinganisha na mtu ambaye amejipiga sherehe ya kikatoro.
Mm.
Wanasema sherehe ya kikatoro siku hizi.
Zile magari meusi kwanza, magari meupe baadaye.
Ya Mm.
Eh.
Sasa hiyo inaweza ikatrigger kwenye maisha ya mtu kwamba mambo ninapokwenda kule mambo yatakuwa hivi hivi
Mtandao. Mm.
Mm.
Ya mteremko tu eh.
maisha yangu yote ya mteremko, ni sherehe tu, sherehe sherehe muda wote. Lakini unapofika wakati fulani sasa mwanaume na mwanamke wanapokaa wanaweza kuanza kuona ile sasa ukweli, ile reality, uhalisia wa ndoa sasa ni upi.
Mm. Wa ndoa. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nasema msingi wake kabisa, ile furaha yake inakuja lazima inakuwa katika neno la Mungu, katika mambo ya msamaha, mambo kama hayo niliyoyataja hapo awali.
Na Baba Askofu, mimi nakumbuka enzi zetu hatujapishana sana kwenye ndoa, ndoa yako na ya kwangu.
Mm.
Nakumbuka sisi, sijui kwako ilikuwaje, lakini sisi ilikuwa yani kama ni bibi harusi. Mimi nakumbuka nililia kwa kweli, yaani kama ni kulia nililia wakati wa harusi, yaani ni ile umeinama mwanzo
Mm. Mm.
Ulikuwa unalilia nini?
mwisho shanga, yani ndio maisha ya ndoa. Hata alivyozungumza kwamba maisha sio sherehe tu, kwa hiyo kuna kuingia kwenye ndoa.
Mm.
Unajua mimi tangu nimezaliwa nimekuwa mpaka kufikia wakati wa kuolewa nilikuwa naishi na mama na wazazi wengine. Kwa hiyo sikuwahi kujitegemea, sijawahi kujua kwa experience kwamba hivi siku nikiolewa itakuwaje.
Naenda kuwaje?
Mm.
Sasa alivyokuwa akija mgeni pale nyumbani, mama ndo anapanga kwamba leo tutapika nini. Unaenda kumuuliza mama, tunapika nini?
Mm.
Mama wamekuja wageni nifanyeje? Mama ndo anakuambia nenda kachemshe chai au kafanye hiki au leo tutakula hiki. Kwa hiyo siku sasa ndo unaenda kuwa mama sasa.
Mm.
Sasa hivi wewe ndio unaenda kuulizwa,
Wewe ndio mama wa mjengo.
Mm.
Unaenda hivi, nitaulizwa, je, nitaweza?
wewe ndio unaenda kuulizwa.
Yaani nilikuwa nafikiria mambo mengi, nitaweza kukaribisha wageni, nitaweza kuienda nyumba yangu.
Mm.
Yaani unakuwa pale unaona wenzako wanacheza, lakini wewe mwenyewe unafikiria ni machozi tu yanakutiririka kwa sababu ya yale majukumu unaenda kuingia.
Mm.
Lakini sasa hivi nafikiri imekuwa tofauti, watoto wanaangalia sana sherehe, jinsi nitakavyovaa nikapendeza, Nikacheza mziki, nikafanya nini, lakini ukumbuki yale majukumu ya kule unakoenda.
Mm.
Maana yule mtu unaenda kuishi naye mlikuwa mnaonana tu, sasa unaenda kuishi naye kumiliki.
Kidigitali.
Ehe.
Mchungaji, Baba Askofu, kanisa lina nafasi gani sasa katika kupunguza presha ya harusi kwa vijana? Vijana wana presha harusi na wengine wanashindwa kuoa, mi nani atanifanyia sherehe, nitaoaje bila sherehe? Basi kanisa kama kanisa limechukua nafasi gani kupunguza hizi presha za harusi kwa vijana, ili angalau sasa wafikie hatua zile ambazo ni za kimadhabahu kuliko kuwaza zaidi harusi?
Kanisa lina wajibu mkubwa sana katika kupunguza hizi pressure, na wajibu wake wa kwanza ni kufundisha, kwa sababu usipofundisha vijana maana ya ndoa na tofauti ya ndoa na sherehe ni nini, vijana watapata shida sana, kwa sababu siku hizi wanatumia neno, wanasema kwamba vijana bado wanajitafuta, bado wana mambo mengi, wanaweza kuingia kwenye sherehe wakawa na madeni mengi, lakini kanisa linawajibika kabisa kufundisha kwamba kuna tofauti ya ndoa. Ndoa kama ndoa ni ibada takatifu, ni dakika 45. Dakika 45 zinakuwa zimeshaisha, au ni saa moja ibada takatifu inaisha. Haya mambo mengine yanakuwa ni mambo ya kidunia, ni kwamba wanaelezea vipi furaha yao, na mara nyingi ni jamii ambayo inaingia hapo katikati, jamii, ndugu, wazazi na kwa hiyo ninaona kwamba kanisa linatakiwa liingie ndani kufundisha vijana kabla hawajaingia ndoa, kwa sababu wakishaanza kuoana yale mafundisho yale ya mwezi moja, mafundisho ya wiki moja, mara nyingi yanakuwa hayana kina, na kwa sababu wanandoa wanakuwa wameshahama, wako kwenye ishu ya kusoma suti na shela. Kwa hiyo wanaweza kwenda mbele ya mchungaji wakaenda ni kama picha tu na mawazo yao hayapo. Kwa hiyo mafundisho ya mwendelezo kwa malezi ya vijana yanafaa sana, lakini malezi ya wazazi pia, kwa sababu pressure zingine haziletwi na vijana wenyewe, zinaletwa na wazazi. Wazazi wanasema nimechangia harusi nyingi sana, sasa hii sasa inakuwa na hivi na hivi, lazima na wewe hii ifanyike hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kijana anasema itafanya na wanakwambia vijana wanasema tulia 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 nini, lakini unakuta sasa kijana na yeye anaanza kujibeba na nini na nini, wakati mwingine anaingia kwenye madeni na nini, kuhakikisha tu kwamba na yeye atokee kama mtu mwingine ambaye aliwahi kuoa akaonekana amekilo. Lakini kanisa linatakiwa kwa kweli liendeleze mafundisho ya malezi ya vijana kabla ya ndoa na baada ya ndoa pia, kwa sababu wale wanaofunga ndoa baadaye ndio watakuwa wazazi, ni wazazi wa kesho, ili wawe na uamuzi. Sisi ndoa ya kwangu mimi ilikuwa ifunguliwe Azania Front Dar es Salaam, katika pressure ya ndugu zangu walio wengi wako Dar es Salaam na wananipenda sana, lakini kwa sababu mimi nilioa nikiwa mtu mzima, nilichelewa chelewa kidogo kuchunga ng'ombe kule, nikachelewa kusoma, lakini wakati naoa akili zilikuwa zimekomaa. Kwa hiyo nilikuwa na maamuzi ya kusema kwamba ndoa yangu itafungwa kwa uwezo ninao, kwa uwezo wa kwangu, sio uwezo wa ndugu zangu. Lakini kumbe hata hivyo ndugu alinisaidia sana, lakini hata wasingenisaidia nilikuwa na uwezo wa kununua kuku na ubwabwa na nikatengeneza yale makande ya kijijini yalikuwepo, na watu wakacheza kuanzia asubuhi mpaka jioni kama wangetaka kucheza. Lakini ibada ilikuwa ni ibada ya saa moja. Kwa hiyo nafikiri kwamba kanisa linatakiwa tu lisiogope dunia, kwa sababu mara nyingi wachungaji, sisi wachungaji tunaogopa kulaumiwa. Sasa wanasema watanilaumu, wameniwekea sheria. Mpaka sasa hivi wachungaji nafikiri ukiwauliza watapendekeza ndoa zifungwe Ijumaa badala ya Jumamosi, kwa sababu wanafunga Jumamosi, kesho yake watu Jumapili hawaji ibadani, Wamechoka, wako hoi.
Wamechoka.
Sasa kwa hiyo kanisa lina wajibu mkubwa wa kufundisha na kueleza bila kuogopa kwamba ndoa, tunaposema ndoa, vijana wanapofunga ndoa tunaangalia yale masaa ya ibadani, na lakini mengine ya nje basi yasichukue nafasi kubwa ya maisha ya wanandoa.
Toka saa 10 ukumbini. Mm. Ndio.
Ya.
Mpenzi mtazamaji, kipindi ndio hivyo kinavyoendelea kwamba presha za sherehe za harusi na maisha ya ndoa, mambo yanakuwa mengi kwenye sherehe. Watu wanataka ndoa yangu ifanane na fulani, ndoa yangu imzidi fulani, lakini afikirii yale maisha ya katikati hapa ya ndoa, anafikiria siku ya harusi, na siku ya harusi ni siku moja, na baba mchungaji ametuambia hapa lisali moja la kufunga ndoa linatosha. Tena hapo wamechelewa na kwaya zimeimba, lakini baadaye mnabaki ni watu wawili. Kwa hiyo nyie, ndoa ni ya watu wawili. Mpenzi mtazamaji, usitoke kwenye kipindi chako, share, subscribe na comment ili tuendelee kupata vitu vizuri kutoka kwa baba mchungaji hapa, baba askofu. Ehe, dada Mary, karibu.
Ndiyo. Asante sana.
Mm.
Mimi ninachofikiri pia kwenye hili, wakati mwingine tuna vijana ambao wamekosa, sio nitumie neno hili la mentor, wamekosa mentor humo kanisani. Amebeba jambo lake zito, hatujui, hatuna uhakika kwamba huyu kijana amefunga ndoa na huyu au wanaishi tu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninachofikiri pia ambacho kanisa linatakiwa pia lifanye, ikiwepo idara ya kwetu ya wanawake, ni kufanya utafiti wa vijana ambao hawajafunga ndoa, wanaoishi tu na wake zao bila kufunga ndoa na wako kanisani, ili tuweze kuwashauri kwamba wanachofikiri hicho kikubwa kabisa, kama wazazi wamesharidhia kwamba hawa vijana wamekubaliana kuwa mwili mmoja, basi nafikiri kanisa lina jambo la kufanya, kuwatambua na hatimaye kuwashauri ili waweze kuishi katika utaratibu wa kimungu, waachane na kuwaza mambo ya sherehe, kwa sababu kuna wakati mwingine wanawaza lakini hawawezi kuifikia sasa hiyo piki ya sherehe.
Ndio, ndio. Ndoa. Mm. Na wako kanisani. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Wanakuta tu wanaendelea, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, wanawazaga tu kufanya sherehe, kumbe muda unakwenda, hawashiriki sakramenti kwa sababu wako nje ya utaratibu. Mchungaji, nafikiri bado tunaendelea kupata vitu kutoka kwako baba. Tunajua una vitu vizuri, umefungisha ndoa nyingi zenye sherehe kubwa na zenye sherehe ndogo na zenye hakuna.
Sana.
Hivi huwa zipo zenye hakuna?
Ziko nyingi tu, na hizo nimefunga nyingi mwenyewe.
Ziko nyingi, eh?
Mm.
Nakumbuka hata mimi niliwahi kusimamia ndoa moja hapa kanisani kwenye Morning Glory. Ilifungwa asubuhi saa 12 kwenye Morning Glory.
Safi.
Kila mtu akatawanyika akaenda zake kazini, lakini tayari watu wameshakuwa wanani, wanandoa halali mbele ya madhabahu.
Ndio. Ndoa halali. Ndio. Mm.
Mchungaji, je, vijana wanaweza kuanza ndoa kwa harusi ndogo bila kuona aibu?
Inawezekana historia na malezi ya kijana mwenyewe, lakini wapo vijana ambao wameanza maisha ya ndoa kwa sherehe ndogo.
Mm.
Na mimi nina ushahidi mkubwa sana, hata pale nyumbani kwangu pale, na vijana wengine wametoka Dar es Salaam, wametoka Kilimanjaro na majina ninayo, wamekuja na wadhamini wao na barua za kutoka mchungaji, wamekuja hapa.
Mm.
Kijana mmoja aliyefunga kamera hapa Ebeneza, kijana wa kwanza aliyefunga kamera hapa Ebeneza, ndoa yao ilikuwa na watu wanne, lakini ni engineer, alikuwa ni engineer mtu mkubwa wa Kilimanjaro Airport.
Imagine.
Ndio, ni mtu mkubwa sana, lakini alipenda kwa kufungia kwenye kanisa alilolifungia kamera.
Yes.
Alikuja watu wakiwa watu wanne, na sisi mke wangu alichinja kuku na ubwabwa pale, kijana mmoja pale akawasha nini supu pale na akawasha nini wanaita ni
Mm.
Sabufa.
sabufa pale, mwingine kwa mapambio pale, tukanesanesa kidogo, chakula kikashuka, basi ikaisha.
Eh, mapambio yakapigwa.
Na majirani walijua tu kwamba hao labda wana birthday, lakini sherehe ilikuwa imeshaisha.
Eh, ni ndoa.
Inategemea kijana mwenyewe na binti, kwa sababu Ndio naposema malezi na matarajio. Kuna binti anafikira kama mimi lazima nivae shela,
Mm.
Kubwa
lazima nivae shela kubwa kama fulani, nivae kucha zile ndefu, na mambo mengine mengine mengine
Mm.
na kope, umesahau kope.
na kope mpaka akiangalia hapo macho
Darasani.
yanasinzia, yani mambo kama hayo ambayo kimsingi kwa kweli ni mambo ambayo hayana msingi mkubwa sana katika maisha ya ndoa.
Mm.
Kwa hiyo wakifanyiwa, wanasema, ulitumia neno zuri sana, mentoring. Mentoring ni huwezi kufundisha, mentoring ni kushuhudia maisha ya watu waliopita katika harusi kama hizo na wakafanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo vijana wanaweza kuonyeshwa kwamba huyu mwenzenu huyu sio kwamba hakuwa na watu, sio kwamba hakuwa na fedha, lakini harusi yake ilikuwa ya wastani na haina pressure, haina hectic kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Watu wakisema wanaoza mwaka mzima unasimama, yani mwaka mzima unasimama, unafikiria kitu kimoja tu, binti anaolewa.
Unasimama unafikiria kitu kimoja,
Siku hizi kuna mambo mengi mengi, pressure nyingi kabisa. Kuna sijui kuna nini, kuna send off, sijui kuna kitchen party, kuna bridal, si unajua hiyo, kuna mambo mengi mengi mengi, sijui ni sasa na kina baba nao wameanza nao wenyewe.
kitchen party, eh, mambo mengi na party na wenyewe.
Sasa haya mambo ni yanayoleta pressure ambayo kimsingi kwamba vijana wanaweza kupewa moyo na wazazi.
Mm.
Wazazi wakisema kwamba haya tunaweza tukapunguza haya, lakini haya tukawasaidia vijana wakaanzia maisha.
Mm. Mm.
Nafikiri ndoa nyingi zingekuwa na mafanikio makubwa.
Ndio.
Sherehe kubwa mara nyingi zinaleta matarajio makubwa na zingine zina madeni, madeni ya ndani kwa ndani.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo nafikiri vijana wakielezwa vizuri uwezekano huo wa kufanya sherehe ndogo na kijana akaridhika upo, lakini tunahitaji sisi kama kanisa tufanye kazi na tuonyeshe mifano iliyo hai, sio kuonyesha mifano tu ya wale waliofunga nani ndoa kwenye ndege au kwenye bahari au kwenye mwezi, lakini tuonyeshe kwamba mnaomuona huyo bwana yule mheshimiwa fulani ndoa yake ilikuwa ya namna hii.
Ndio. Mm.
Nafikiri wangeweza kupata mfano mzuri zaidi.
Baba Askofu, na kikanisa nyie huwa mnajali sana sana watu wangapi? Wanne au wanaweza wakaja wabibi na bwana, shughuli ikaisha?
Kikanisa tunahitaji watu wanne, wameongezeka sana na ni 8.
Wanne. Mm. Ndio.
Yani hapo wameongezeka katika maana kwamba tuna bwana harusi, kuna bibi harusi na tunahitaji mashahidi wawili kisheria, kwa sababu sisi tumepewa leseni na serikali, pawepo na mashahidi wawili.
Mm. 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 Serikali. Mm. Mm.
Hiyo unaweza kufunga ndoa, na kama maharusi wamefikia ule umri ambao unaruhusiwa watu wanne.
Ndio. Mm.
Lakini tunabarikiwa zaidi kwa sababu ili wasilete shida huko nyumbani, wakiwepo watu wa wazazi au walezi.
Mm. Wazazi. Mm.
Na ndio maana wachungaji siku hizi sio tu kwamba na wenyewe wanapenda picha. Unaposikia wana sasa ni wakati wa kupiga picha hapa madhabahuni, njooni sasa wazazi wapiga, wachungaji wanachukua ushahidi hapo.
Eh, eh.
Mkileta shida sio tu kwa sababu ya na wenyewe wanapenda picha, lakini wanachukua nini?
Ehe.
Ushahidi kwamba na wazazi mlikuwepo.
Ndio.
Ili mkianza kuleta kwamba mchungaji sijui alifanya nini nini, alitusema hawa walitoka wapi?
Mm.
Si walitoka hiyo. Kwa hiyo watu ambao ni watu wachache sana kuifanya ndoa iwe ndoa kiujumla ni watu wachache, lakini sasa watu huwa wanaogopa shangazi hajaambiwa, sijui na nani na mjomba hajaambiwa, atanionaje?
Mm. Hajaambiwa. Mm. Mm.
Sasa hilo ndio nakuwa pressure sasa inaanzia hapo.
Inaanzia hapo.
Kwa sababu kwenye msiba wao walikuwepo wote, nilipopata shida walikuwepo.
Mm.
Kwa hiyo pressure zinaanzia hapo, lakini jamii ingeelezwa vizuri kwamba wacheni watoto hawa wanaoanza ndoa wafanye kwa njia hiyo, wangeweza kufanya.
Wangeweza kufanya.
Na mimi kwa kweli wakiangukia kwenye mikono yangu mapema, huwa
Yaani uachie mtu.
sitakagi complication nyingi, kwa sababu najua kitakachoenda kuwapata huko mbele.
Eh.
Yeah.
Mchungaji huwa zamani alikuwa anasema nataka nifanye fujo.
Yeah.
Kumbuka kuna mimi niliwahi kuishi na binti wa dhehebu lingine.
Eh.
Sasa alikuwa akisumbuka sana, lakini alipoamua sasa nataka kubatizwa, alisema mimi nataka nibatizwe na askofu.
Mm. Eh. Eh.
Na askofu ni yupi? Wakati huo alikuwa Askofu Makala.
Ndio.
Bahati nzuri alifika pale nyumbani, yule binti akamwambia, askofu, nataka kuongea na wewe.
Mhm.
Inawezekana hata hakumbuki.
Sikumbuki chochote.
Hakumbuki.
Yeah.
Yule binti akamwambia, mimi nataka unibatize, nimeamua sasa niwe Kristo wa KKKT. Haikutangazwa popote. Mchungaji akamwambia njoo Jumapili kanisani.
Mhm.
Tukamvalisha vizuri, binti mkubwa alikuwa na miaka karibia 20. Mchungaji alitangaza tu hapa madhabahuni chini hapa, nataka leo nifanye fujo, nataka nimbatize binti ambaye ameamua kubatizwa, ambaye hakuwa wa dhehebu letu, na akabatizwa.
Eh. Na akabatizwa
Kwa hiyo mchungaji kubadilika, baba askofu kubadilika dakika kwamba wasiotaka sherehe waje sasa hivi niwafungishe. Ni kitendo cha kufumba na kufumbua.
Yeah.
Ndio. Baba Askofu.
Huwa tunaangalia tu kwamba
Zile taratibu.
zile sheria.
Mm.
Kwa mfano mimi napenda sana kuangalia huyu kijana amekaa na binti miaka mingapi?
Mm.
Yeah, ana watoto wanne.
Mm.
Sasa watoto wanne, huyo ninahitaji kumbembeleza kweli?
Hata hayo
Naweza kumbembeleza hata kama mtoto wangu wa kike
kabisa.
Mm.
amekaa na huyu ana miaka kadhaa na watoto wanne.
Mm. Mm.
Sasa mimi lazima nivae uzazi, niwe mzazi, lakini niwalee kiroho.
Ni kweli.
Nasema sasa najua mnachokiogopa ni sherehe. Kwa hiyo leo tunaanza ibada.
Mm. Tunamaliza.
Tunaanza ibada sasa.
Mm. Baba Askofu, kibiblia kipaumbele kinapaswa kuwa sherehe au maisha ya ndoa kibiblia?
Basi hiyo, yeah. Kibiblia ni maisha ya ndoa.
Mm.
Kwa sababu sherehe inafanywa na jamii. Jamii ndio inafanya sherehe au familia inafanya sherehe, na inategemea sherehe hiyo ina uzito gani.
Mm.
Lakini ni maisha ya ndoa ni kwamba kibiblia watu walikuwa wakibarikiwa. Sasa huyu amepata mchumba, wanaingia wanaendelea na maisha ya ndoa.
Mm.
Sherehe zimekuwa kubwa sana kwa wakati wa sasa, lakini ukiangalia kwenye historia ya Biblia unaweza kuona sherehe haikuwa mzigo mkubwa katika jamii na katika maisha ya imani.
Mm.
Yeah.
I see. Dada Mary, unaona mambo yalivyo, yaani ukisikiliza kibiblia kuna mambo mengi unaona kwamba yanaendana na maisha ya kawaida ya kawaida, lakini sisi ndo tunataka tuyafanye yawe mazito,
Na ya kawaida kabisa. Mm. Tunayakuza,
Mm-hmm.
yaani mwamfanya mpaka mtu akifikiria kwamba funga, ukiomba funga ndoa, yaani kama vile umemchanganya kabisa kwamba sijui mimi kwangu nafanyaje, naanzia wapi?
Mm-hmm.
Suti, akifikiria suti, akafikiria kiatu, akafikiria nguo ya bibi harusi, bibi harusi mwenyewe akiingia saluni anataka apambwe, yani kama malaika.
Mm-hmm.
Yani mambo yanakuwa mengi, baadaye wanaamua kuacha. Ndio hivyo baba anasema kwamba una watoto wanne.
miaka inaenda,
Ndio.
Mm.
miaka inaenda, hawajafunga ndoa,
Mm. Mm.
Mm-hmm.
hawashiriki sakramenti, wako nje ya utaratibu wa kanisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe tunahitaji sana mpenzi mtazamaji, unapoendelea kusikiliza kipindi hiki cha presha ya sherehe ya harusi na maisha ya ndoa, hebu kama kuna kijana ambaye hajafunga ndoa anasubiri sherehe, hebu uwe wakili wake uweze kumwelewesha kwamba sherehe ya ndoa ni ya pale madhabahuni, ndio kubwa zaidi ya sherehe ya kawaida.
Mm. Ni kila kitu. Mm.
Kwa hiyo endelea kucomment, endelea kusubscribe, endelea kushare ili tuweze kupata mawazo yako.
Mm.
Mchungaji, kuna mambo mengi yanaendelea duniani. Madhara gani ya kuanza ndoa kwa madeni ya harusi? Kuna madhara mengi. Wamefunga harusi, sijui ni kukopa, tunakopesha vikoba nini. Kuna madhara gani?
Ndio wanasema kwamba sasa hiyo sio ndoa, ni ndoana.
Tayari mapema tushakuwa ndoa.
Hiyo itakuwa ni ndoana kwa sababu kwa kweli ukianza maisha ya unyumba na madeni, hiyo inavuruga ndoa. Madhara yake ni makubwa kwa sababu hamna furaha, hamna amani, hamwezi kufanya maendeleo yoyote.
Mtaka kweli.
Sasa hapo kuna ni madeni tu, kuna lawama nyingi, na hata yani usema unaanza kufikiri kwamba labda kwa nini ulifanya hivi, na ugomvi unaanza hapo moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo yani, ikiwezekana ni kuwashauri kabisa vijana wafunge ndoa ibadani, wasiingie kwenye madeni. Sasa siwezi kuzitolea mfano. Mimi angekuwepo hapa mke wangu angesema nilikuwa na madeni mangapi nilipoona naye. Kwa kweli mimi nilikuwa na sikuwa na deni hata moja, na nilikuwa almost na chakula cha mwaka mzima.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilikuwa nimeshajiandaa kwamba kuna mwali anakuja hapa.
Kutakuwa
Sikuwa na deni hata moja, hata moja.
Safi. Safi.
Sikuwa na deni.
Kwa hiyo ndoa ilikuwa na amani kuanzia mwanzo.
Ilianza na amani, ila ndoa zinazoanza na madeni kwa kweli si hawajitendei haki wenyewe. Afadhali wangechagua waende ibadani wakiwa wanne au nane, wafunge ndoa, waendelee na maisha ya nini, ya ndoa, kuliko kukopa.
Ya ndoa.
Mwingine anachukua kabisa mkopo benki, anadanganya danganya tu, sijui anaenda kuboresha makazi, sijui anafanya nini, anapewa mkopo, kumbe anaenda kuoa, lakini kurejesha sasa na kwa sababu walikuwa hawajakuwa na maisha ya pamoja, unakuta mwingine kakopa huku na mwingine kakopa huku, ndio sasa wanaanza sasa kufichana.
Ndio mtihani. Ndio.
Mwingine anasema turudishe huku, mishahara haitoshi. Kwa hiyo ndoa inavuruga, madeni yanavuruga kabisa maisha ya ndoa. Kwa hiyo kuna hasara kubwa sana ya kuanza maisha ya ndoa katika na kuwa na madeni au mkopo.
Hasara. Asante sana Baba Askofu, muda wetu umekuwa mfupi. Yaani tumejitahidi kuwa na mtu mmoja kumhoji Baba Askofu tu, lakini tunaona kwamba muda unazidi kuwa mfupi. Sijui tunafanyaje sasa siku nyingine Baba Askofu, maanake Baba Askofu ana madini, ukianza kuongea naye humalizi, na kipindi hiki ni cha nusu saa tu. Kwa hiyo tunapenda kukatisha kipindi hiki kwa sababu muda wetu umetuishia, na kipindi kingine cha Jumatano ijayo tutakuwa na mada nyingine pia. Kwa hiyo tunakuomba ndugu mtazamaji, usitoke kwenye kipindi chetu kila wakati. Ulikuwa na mimi Evelyn Kashaija, ni mtangazaji wa kipindi hiki nikiwa na mwenzangu pale.
Mimi ninaitwa Mwalimu Mary Maka, mtangazaji wa kipindi hiki cha Wanawake wa Neno kutoka KKKT Ebeneza. Na usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kushare, usiache kumwalika rafiki yako ili aweze naye kupona kwenye hizi pressure za ndoa. Tuna vipindi vingi sana vinavyofuata, kwa hiyo usiache kuwa pamoja nasi. Lakini tulikuwa na mgeni wetu, yamkini umefika sasa hivi au kutambua huyu ni nani. Naomba naye ajitambulishe sasa.
Jina langu ni Emmanuel Joseph Makala, ni askofu mstaafu wa KKKT Dayosisi Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria.
Karibuni sana katika kipindi kijacho Jumatano ijayo. Usiache kuwa pamoja nasi na kwaherini.
Ciao.
Bwana.